Oya, wale watano mbona mfuatishi? Oya, vipi tena? Haya, ingia kati, oya, oya. Twende. Haya, twende sasa. Wewe. Ala, wewe mambo sio hayo. Wewe. Haya. Eh, eh. Wewe. Haya, twende, oya, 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 oya. Wewe, wewe, wewe. Tayari kweli nimeshawasili hapa. Bibi tuletee maiki ya pili. Hiyo hapo, haya, hiyo hapo. Wewe. Oya, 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 oya. DJ tuletee maiki ya pili. DJ tuletee maiki ya pili, DJ. Oya, oya, washikaji. Oya, oya, oya.
Onesmo Combine Super Cup, maarufu kama MOC Super Cup. Mimi naitwa Mwalimu Onesmo Mnkondya, ndiye mdhamini wa mashindano haya. Naomba nisalimie watu wote kwa kupunga mkono namna hii. Ukiweza punga, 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 punga. Nasema oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Wakina mama mpo? Wakina baba je? Unajua shughuli yoyote mwenyeji akishindwa huwa inapoa. Yaani hapa ingekuwa ni Mgombamvu ameshinda, nakwambia ingekuwa ni burudani ya kufa mtu. Sasa wewe ngoja niseme hivi, tuna kauli mbiu ya mashindano, naomba tusikilizane. Ndiyo lengo kubwa la mashindano haya. Kauli mbiu inasema michezo ni maisha yetu. Naomba uishike. Michezo ni maisha yetu. Maisha yetu michezo. Songwe kuwa na timu ligi kuu inawezekana. Kwa pamoja tunaweza. Kwa kuwa lengo la mashindano haya ni kuhamasisha umma wa mkoa wa Songwe, wadau wa mkoa wa Songwe, wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe, makampuni makubwa ya mkoa wa Songwe, taasisi kubwa za mkoa wa Songwe, viongozi wetu wa kisiasa wa mkoa huu wa Songwe, lakini pia viongozi wetu wa kiserikali na wadau wote. Mashabiki kwenye hili jambo la kuhamasisha wamefanya kazi yao. Kila viwanja 16 ambavyo tumeenda wamejaa kama ulivyoona hapa Mgombamvu. Hawa hatuwadai kitu. Naomba mashabiki mjipongeze namna hii. Kwa upande wa timu hatuzidai kitu. Zimejitoa, zimecheza, bingwa anapatikana ndani ya dakika 90. Kwa nao vilabu hatuzidai kitu. Tumebaki tunadaiana sisi wadau. Na kwa sababu mheshimiwa diwani yupo, ni miongoni mwa viongozi wetu wa mkoa wa Songwe, nadhani ujumbe huu anaupata, na katika vituo vyote ambavyo tumeenda wameupata ujumbe huu. Naye naamini kupitia mashindano haya atakuwa miongoni mwa wadau ambao mwisho wa mashindano haya tutakaa kuamua mustakabali wa Songwe, kwa nini hatuna timu ligi kuu. Na sisi tunataka tuwe na timu ya ligi kuu. Tunamtaka Simba aje Songwe, tunamtaka Yanga aje Songwe. Yanga mpo? Yanga punga mkono, Yanga punga mkono. Sasa nyie wa kimataifa mko wachache namna hiyo. Wa kimataifa mko wachache namna hiyo. Angalia Simba tulivyo wengi. Simba mpo? Unaona Simba, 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 Simba. Watu wote viwanja hivi tutume salamu hii kwa wadau wa mkoa wetu wa Songwe. Tunaposema michezo, wapunga, picha inachukuliwa, punga. Ongeza mkono, watu wote tupunge. Mpaka watu wote wapunge, watu wote wapunge namna hii. Wewe punga, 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 punga. Michezo
ni maisha yetu.
Maisha yetu.
Michezo.
Songwe kuwa na timu ligi kuu
inawezekana.
Kwa pamoja
tunaweza.
Lakini nitambue jambo hili ambalo Watanzania wote wanalitambua. Kwa kuwa ndio kituo cha mwisho ambacho tunakifunga, naomba niseme jambo moja. Nikimaliza utamshika mwenzako mkono na hii.
Sawa jamani, utamshika upande wa kushoto na kulia. Sisi wa Tanzania, watu wa Mbozi, Songwe na kata ya Halungu, tunatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa nchi anatufanyia kwenye michezo. Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa amehamasisha ili timu zetu zifanye vizuri. Hata Simba amefanya vizuri sana kukutana na bingwa Afrika Wydad na kutoa suluhu au kumfunga goli moja, sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa ambayo mheshimiwa ameifanya. Kila goli milioni 10, Yanga iwe Simba. Taifa Stars milioni 10 ziko mezani, lakini wakifunga goli na milioni 500 ziko mezani wakifuzu mashindano ya African nusu bilioni. Hii ni kazi kubwa ambayo mheshimiwa anaifanya kwa sisi wana michezo, tunapaswa kumpongeza. Naomba tumpongeze, mshike mwenzako mkono. Wewe mshike mwenzako mkono, shika kwanza, mshike, mshike, mshike mwenzako, nyanyua juu. Wewe mnyanyue mwenzako juu. Hebu tumpigie virusi Mheshimiwa Rais. Asante sana, nashukuru sana. Tumetambua uwepo wa rais wetu.